Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha na ni huzni. Ni furaha kwa kuwa tumeikuta siku ya Ijumaa kama jina, lakini kama malengo ya Ijumaa yalowekwa watu wakutane misikitini, bado tuna masikitiko kama hayo. Na leo tunataka tuzungumzie hukumu ya masharti ya kuwekwa namna ya kuswali misikitini. Je, ni kila sharti zafaa kufuatwa? Na nani anastahiki kuweka sharti? Na sharuti ni nini? Kabla sijaingia kuzungumzia masharti, ni kawaida sisi siku ya Ijumaa hupenda kwenye darasa yoyote hupenda tuombeane Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asa atujibu dua zetu. Tuna mahitaji yetu, tuna matakwa yetu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atusikitikie. Na kubwa ni hili janga, Mwenyezi Mungu aliondoe. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Walokuwa mbali Mwenyezi Mungu awarejezee makwao salama salimini. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Walovundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atawaungaunga. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na kila alotuhusia na dua hatumsahau katika dua hii. Kadhalika Mwenyezi Mungu awarahamu wazee wetu waliotangulia mbele ya barzakh, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atatupa husnul khatima. Amin, amin, amin. Naam, tuingie katika mada yetu. Tumezungumza ni muhimu tuielewe dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na napenda kadhalika nitume risala kwa viongozi wa serikali watakapokuwazungumzia mambo yanayofungamana na dini, wawe makini kujua ni watu gani katika dini wafaa kuizungumza dini. Pole poleni, tafadhali usinihukumu makosa, lakini tuelewe kuna vyama vya Kiislamu. Mwenyezi Mungu awajazie kheri, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awape ikhlasi yao waloweka vyama kama hivi kwa wenye malengo mazuri Mwenyezi Mungu awakamilishie, wasiokuwa na malengo mazuri Mwenyezi Mungu awape malengo mazuri. Sijasema kwamba kuna watu hawana malengo mazuri, sitaki kumhukumu mtu, la, ila tu, lakini nataka ieleweke hivi vyama vya Kiislamu ni watu fulani walikusanyika wakasema tuundeni chama. Si Waislamu waliwaomba tuundieni na sisi chama. Haswa tukisema si Waislamu hatusemi kwamba chama lazima kiundwe na Waislamu wote. Alal aqalli ni kwamba kulikuwa kuna mkusanyiko wa viongozi wanaojulikana waliobobea zile marakizi, vile vituo vya kielimu vinaojulikana vyenye historia ya elimu ya kidini hapa Kenya. Twajua sisi, wala sikubaguana. Mathalan, Lamu yajulikana vizuri historia yake ya kielimu mpaka leo. Mambrui yajulikana vizuri historia yake ya kielimu mpaka leo, na ziko sehemu tofauti tofauti. Wangekuwa wadau wale washika vituo vya kidini, zile markazi za kiasili zinaojulikana, Nao zikashauriwa zikatoka, jamanini, katika jambo kama hili, mambo ya vyama vyenu endeleeni, lakini jambo lataka kuwahusu Waislamu wote kupitisha, ingekuwa uzuri angalau. Hatusemi kwamba hatustahiki kuwakilishwa na watu fulani, lakini hili jambo ni lazima kupatikane maoni kwa kila pande, kwa kila aina, kwa kila tawaifi. Ni makosa watu fulani wao wende bila kujuana na watu wengine, wapitishe wao kama Waislamu, wapitishe wao kama wao. Kwa mfano tumechaguliwa, tuseme, natoa ni mfano Masjidi Shibu, tutoe ni maoni kama Masjidi Shibu. Hatutoi maoni kwamba tuwakilisha Waislamu wengine, la, ni maoni tumeyatoa kama Masjidi Shibu, na wengine wawe na uhuru wa kutoa maoni kama msikiti mwingine, lakini asiye yeye azungumzia ndio niaba ya Waislamu ambao wewe kuna wengi pengine wataweza kutofautiana na wewe kirai, na pengine wakawa na hujja baligha. Leo watu wako kwenye mikakati, misikiti tutaswali vipi, tutaswali vipi, tutaswali vipi? Ni kama hii dini ina upungufu bado ya ngojea kukamilishwa, na dini imekamilika. Nidhamu za swala, wakati wa Mtume swalla sallam kulitokea makubwa zaidi ya korona, nao ni jihadi. Kuna swala ya jihadi ndani ya Qur'ani imeelezewa mfumo wa kuswali. Kwa hiyo matatizo yote yakitokea, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allah, tuna mgogoro, tuketini tuangalie nususi zazungumza nini, sharia yazungumza nini. Sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina hukumu zake, na hizi hukumu zatokamana na kitabu Allah na sunnata Rasulillah, au ijma'i ya wanazuoni ikiwa hakuna katika kitabu Allah au hakuna katika sunnatu Rasulillah, ni ijma'i ya wanazuoni, yani wanazuoni wa muda kama ule, wale ambao wamebobea, wajuao kufanya istimbati, kutoa ahkami kupitia kitabu au kutoa ahkami kupitia sharia, sunna za Mtume swalla sallam, hadithi, waseme kwamba hili halikuzungumziwa wala halikushiriwa, waweze kufanya ijma'i katika masala. La, ijma'i ni kwamba wakubaliane katika amri maalumu, hili litakuwa hukumu yake ni kadhaa. Au kiasi ni kuwa halikutajwa ima tasrihan au talmihan, halikutajwa wazi au kwa kushiriwa, waangalie hii hukumu yake yaweza kufanana na kitu gani. Kukawa kuna kiasi tofauti tofauti ambazo wazielezea katika ilmu usuli alfiqhi. Hapa sio nyanja yetu, lakini mimi nitakao kuelezea kwamba hizi sharia za Mwenyezi Mungu ambazo kwamba kama walivyotuambia ahkamu shar'i llahi sab'un tuqsamu alfardhu walmandubu walmuharramu, hukumu za sharia ya Mwenyezi Mungu ni saba. Kuna wajib, kuna sunna, kuna haramu, kuna mubaha, kadhalika kuna makruhi, kuna batil, kuna nafasid. Hizi ndio sharia zilizowekwa na Mwenyezi Mungu. Alafu hizi sharia zagawanyika sampuli mbili. Baada ya kujua kwamba kuna mambo ambayo kwamba ni wajibu, haifai kuata, yoyote atakayekuata atapata madhambi. Kuna haramu, haifai kufanya, yoyote atakayekufanya atapata madhambi. Kuna sunna, afanyao atapata thawabu na asofanya hapati madhambi. Alafu kuna karaha, awatao atapata thawabu, afanyao hapati madhambi. Alafu kuna mubaha. Mubaha ni jambo ambalo kwamba ukifanya huna thawabu, ukitofanya huna madhambi, lakini ukifanya kwa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu utapata thawabu. Mfano kula, ni khiari yako, wataka kula, hutaki usile, lakini ukila ili upate nguvu, ukila upate nguvu katika kufanya ibada, umekula upate nguvu katika kumtaja Mwenyezi Mungu, utapata thawabu kwa nia ya kulifanya jambo lile. Au ukala kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea kula na mimi naala kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameturuhusu kula. Kwa hiyo kuna na jambo ni mubaha. Kisha kuna na jambo ambalo kwamba kisharia yaitwa sahihi.
Ibada yoyote, amali yoyote utakayokuifanya ala wafqi shar'i llahi, kwa kuwafikiana na namna ilivyotaka sharia, tutakwambia ibada hii ni sahihi. Kisha kuna batil ambao ni kinyume, walbatilu lisahihi dhid wa huwa alladhi ba'dhu shurutihi fuqid. Batil ni jambo ambalo kwamba limekosekana moja katika sharuti za sahihi. Kwa mfano, katika sharuti za swala ni kuwa na udhu. Lau utaswali bila udhu, tutakwambia swala yako ni batil. Kwa nini? Kwa sababu imekosa moja katika sharuti zake. Hizi ndio hukumu za sharia ya Mwenyezi Mungu. Sasa hizi hukumu ambazo kwamba ni za sharia za Mwenyezi Mungu kisha zimegawanyika sehemu mbili. Kuna kigawanyo ma la yataghayyaru an halatin wahida huwa alaiha. Kuna vigawanyo havibadiliki, hubaki vile vile. Haiwezekani sasa kwamba sasa tubadilishane tufanye hivi, sasa lazima ibadilike iwe hivi hivi hivi. La, sawaan ikhtalafa zamanu au almakan, sawa zama zimebadilika au sehemu imebadilika. Hatuneni kwamba swala ni faradhi lakini ukienda Israeli si faradhi. Zama zikibadilika, swala ni faradhi, sawa kuna amani, sawa hakuna amani, ni lazima tuswali. Saumu ni faradhi, sawa kuna amani, sawa hakuna amani, ni lazima. Au ikhtalafa almakanu, sio ukiwa hapa saumu ni lazima, ukiwa hapa saumu si lazima. La, ikrah ni kitu tofauti, pale umelazimishwa sasa usifunge, hapo masala mbali. Lakini kwamba ati sasa kuna vita tusifunge, hakuna hilo. Kuna vita tusiswali, hakuna hilo. Kwa hiyo kuna hukumu hazibadiliki kabisa, sawa kumebadilika sehemu au kumebadilika zama, haibadiliki. Awili ijtihad au kubadilika ijtihadi, hazibadiliki hukumu yake. Mathalan, kama vipi? Kawujubi alwajibat, kama kuwa kila jambo la lazima ni lazima, haiwezi kubadilika kuwa leo ile alikuwa lazima, jana alikuwa lazima, leo si lazima. Nini? Au ijtihadi imebadilika, haiwezekani. Nyinyi badilisheni ijtihadi, lakini haiwezi kubadilika la wajibu. La wajibu litabaki ni wajibu siku zote. Wa tahrimi almuharramati, na haramu itabaki ni haramu, haiwezi kuwa sasa ni haramu lakini sasa yafaa, sasa ni dharura, haiwezekani. Sasa ni muhimu, mambo yamebadilika, riba sasa imekuwa halali, haiwezekani. Ni haramu, ni haramu mpaka siku ya Kiyama, kama alivyonena Mtume swalla sallam, alhalalu ma halalahu Allah ila yaumi alqiyama walharamu ma haramahu Allah ila yaumi alqiyama. Sasa kuna baadhi ya sharia haziwezi kubadilika. Walhududu almuqaddar, kadhalika hadi. Hadi ni adhabu, punishment ambayo ishakadiriwa katika sharia. Mzinifu hadi yake ni ipi? Mwenye kutusingizia hadi yake ni ipi? Adhabu yake ni ipi? Haiwezi kubadilika. Kwamba leo, zamani walikuwa watu walikuwa wanaafia upigwa mboko 100, sasa watu miskini au zama za digital hizi tutafanya 30, khalas imekadiriwa. Mzinifu akiwa amezini na yuko kwenye ndoa ni kupigwa mawe, sio sasa sasa hivi hatutampiga tena mawe, tutampiga masponji. Haibadiliki, ni lile lile lilokadiriwa, khalas. Wa ansibatul waratha fil mirath, mafungu ya warithi. Sio zamani ilikuwako kwa mfano mume amekufa, amemwata mke, kuna na watoto, tunajua fungu la mke litakuwa ni robo. Zamani hiyo, sasa hivi tutampa nusu, haibadiliki, ni ile ile robo, ni ile ile. Ameata kijana wa kike na kijana wa kiume, lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, fungu ni lile lile. Hata kama kijana wa kike mathalan mimi nimekufa, Mwenyezi Mungu anipe umri mrefu, na ikifika wakati wangu Mwenyezi Mungu anipe husnul khatima. Nimeata kijana wa kike yuko active na kijana wa kiume zamin, ni ule kijana abnormal, kijana ameparalyze. Yule mwanamke ndio alofanya, aloinvest ile biashara yangu, yale mali yangu mpaka yakawa mingi. Mimi nikifa hatuneni sasa bwana, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, lakini mwanamume hakushughulika lolote bwana. Huyu mwanamke ndo tumpe mingi bwana. Mwanamke apewe mafungu mawili, mwanamume fungu moja. La, halibadiliki. Mwanamume yake mawili, mwanamke ni lile lile moja, hata kama amejishughulisha sana, hili ni khalas, hayabadiliki. Kwa hiyo tufahamu kuna vitu katika sharia huwezi kuvibadilisha, huwezi kuvipeleka utakavyo wewe. Kuna na vitu vimeruhusiwa kubadilika.
Ma yataghayyaru bihasabi iqtidai almaslaha, kuna vitu vaweza kubadilika kwa iqtidai almaslaha, maslaha yenyewe yataka ibadilike hasaba zamani. Ma yataghayyaru bihasabi iqtidai almaslaha lahu naw'an wa miqdaran, ambao ina sampuli yake na ina kiasi chake. Kuna vitu katika sheria ya Mwenyezi Mungu zaweza kubadilika ambao zina sampuli yake, zina na kipimo chake. Hasaba zamani wal makan, kwa kutofautiana na zama, kwa kutofautiana na sehemu. Kama kadiri ta'zirati, katika sharia moja, katika punishment kuna ta'zir, kumwaziri mtu. Ta'ziri ni adhabu ambayo haikuwekewa kipimo maalumu. Yaani huyu alikuwa hafai kupigwa mboko, hafai kupigwa mawe, sasa ni ta'ziri. Adhabu ya tatu ni ta'ziri. Sasa ta'ziri hii huikadiria hakim. Mathalan huyu shekhe kumwaziri, tumwambie we shekhe, leo tunataka utoke na three-quarter na t-shirt wa umevaa. Maana kwake yeye huona kama ni aibu, kama kutembea tupu. Shekhe alozoea kuvaa kanzu pengine na koti, yeye umwambie avae t-shirt, tena t-shirt yenyewe yoyo, umwambie toka na t-shirt na three-quarter. Tosha, ni taziri hiyo. Mtu ambaye kwamba amezoea kuvaa yoyo, hizi nguo modha hizi modo, amezoea kuvaa maji t-shirt ya vya kumbanabana, umwambie yote akauvae kanzu na koti, maanake tosha apitapo, umekuwa shekhe, umekuwa shekhe, ni tosha, ni zarele. Sasa hizi hutofautiana kwa kutofautiana sehemu na kipimo na mtu mwenyewe maslahi. Je, huyu tukimwaziri, huyu tukimvalisha t-shirt na nini akitoka, si ndo raha yake? Basi huyu tutamvalisha kanzu na koti na kiemba, watu wapita hapo, shekhe, mwalimu Jibrili we, mwalimu Jibrili, tosha kwa nizara kwake. Wa ajnasiha wa awsafiha, jinsi huyu alikuwa anataka huyu taziri. Waweza watu wakakosea kosa moya, lakini madamu ni taziri, huyu tukampa hii punishment hii, huyu punishment hii, huyu tukampa kama shizi, paka mashizi, huyu mwingine tukampa tasbihi tu atembee nayo, ikawa kwake ni tatizo kubwa sana. Fashari'u, sharia yunawi'u fiha bihasabi almaslaha. Sharia hapa sasa itaangalia maslahi ni kufanya nini, maslahi iwe vipi. Mfano mwingine, siku za jua kali, hakuna kivuli, sehemu mko kwenye desert, adhuhuri usunna ni kuswali awwalul waqti, lakini yaweza kutofautiana siku za jua kali atabrid, badala ya kuswali saa 6 na dakika 40 mkasema leo tutaswali saa 8:30, sababu angalau jua lianze kufanya nini, kupungua. Jamaa, leo tutaswali saa 8:30. Ni kuangalia maslahi. Kwa nini? Kwa sababu saa 6, saa 7 kasorobo jua kali sana, watu waweza kuanguka ndiani. Haya huweza kubadilika. Kwa hiyo tumefahamu kuna vitu havibadiliki, kuna vitu vabadilika. Sasa katika kufahamu maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na vitendo vyake, kuna ufahamu utakikanao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaposisitiza juu ya jambo fanyeni, au anaposisitiza kuhimiza, yani juu ya jambo musifanye, kisha yeye akalifanya lile jambo. Mathalan amesema musifanye, kisha yeye akafanya, kisha akatwambia fanyeni, kisha yeye asifanye. Hii huonesha, huwa imedulisha kuwa tumepewa ruhusa katika hili jambo. Hili jambo tumepewa ruhusa, lakini na Mtume hakuendelea nalo sana lile jambo. Mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka sisi tutawadhe mara tatu tatu, sawa? Kisha yeye akatawadha mara mbili, kisha yeye akatawadha mara moja. Kutawadha mara tatu vipi? Yani uoshe uso mara tatu, Uoshe mkono mara tatu, upanguse kichwa mara tatu. Lakini yeye Mtume ametaka sisi tufanye hivyo, kisha yeye mwenyewe akaenda akafanya, akatawadha akaosha uso mara mbili. Kuna wakati mwingine alitawadha akaosha uso mara moja tu. Sasa hii tutaifahamu vipi? Tutafahamu kwamba maadamu hakuendelea aloendelea nalo, mwanzo tutaangalia aloendelea nalo ni la mara moja, ni la mara mbili, ni la kuosha mara moja, kuosha mara mbili, kuosha mara tatu. Tutapata aloendelea nalo kila siku ni la kuosha mara tatu. Ile mara mbili ilitokea tu, ile mara moja ilitokea, kama kukubainishia kwamba hata ukiosha mara moja yafaa. Hata utakapokuosha mara moja ni kwamba yafaa, lakini litakikana nalo ni kuosha mara tatu. Kadhalika Mtume swalla sallam alituambia la yashrabanna ahadukum qaima, musinwe mkiwa mmesimama, usinwe kuwa umesimama. Na imethubutu leo kitiba kwamba ni hatari kunywa kwa kusimama, sababu maida huwa ukisimama yamefunguka, ukikaa yamebanika. Sasa mara nyingi ukinwa wewe haswa ukanwa kwa kusimama, ukimaliza ndo pale ukamwona mtu amepindwa. Sasa Mtume ametukataza, kisha yeye alikwenda kanwa kwa kusimama. Lakini je, liloendelea baina kunywa kwa kusimama na kunywa kwa kuketi, kwa kukaa ni lipi? Ni kunywa kwa kukaa. Ile ilitokea ni mara tu kutuonesha kwamba yafaa kunywa kwa kusimama. Ikiwa umekuwa umebanika huwezi kukaa, basi kunywa kwa kusimama si tatizo. Sengine mko mahala zahma, kumetolewa juisi, wewe ondokeni nitaka kukaa. Je, ni kawaida kila saa hutokea hilo? La, basi kunywa sasa, hakuna tatizo. Kwa hiyo hii ni mifano ya kuonesha kwamba kuna mambo Mtume swalla sallam ametuhimiza fanyeni, lakini kisha yakafanya kinyume. Tutaangalia lipi aloendelea baina ya yale mawili. Kuna mambo ametukataza kisha yeye akafanya kinyume, yeye akalifanya yeye. Tutaangalia lipi aloendelea. Ikiwa kuendelea ni lile alotukataza, tutasema latakiwalo ni lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa alitufu kwa kutembea kwa miguu, alitufu akiwa amepanda mnyama, alitufu ikiwa amevaa viatu, alitufu akiwa bila viatu. Lakini sasa suala ni lipi alolifanya sana? Ni kwa kutufu na viatu, ni kwa kutufu kwa kutembea na miguu. Kwa hiyo tutapata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matendo yake kuna mambo ambayo kwamba ametulazimisha kisha yakafanya kinyume, ni kama kwamba kuna ruhusa kufanya na hivi. Na siku zote neno la Mtume hutangulizwa kuliko kitendo, kwa sababu tendo ni madhannatul khususia, ni kama yeye ametuambia nyinyi fanyeni, kisha yeye akafanya kinyume. Madamu ametuambia yeye akafanya, pengine ile ni hasu kwake yeye kwamba yeye aruhusiwa, musifanye, kisha yeye akafanya kwamba yeye ameruhusiwa. Kwa sababu alqauli siku zote qat'iyun bil umumi, mara nyingi atakaposema ni kwamba ni am kwa kila mtu. Fi'li yawezekana siku zote ni kuonesha ni haswa kwa, yaweze kuwa ni haswa kwako wewe, wengine hawatakiwi, wewe wafaa kufanya. Sasa katika haya anayotuamrisha Mtume kuna mambo aina mbili. Kuna mambo yaitwa azima, kuna na mambo yaitwa ruhusa. Al-azima ni hukumu iliyothubutu kwa dalili ya kisharia ambayo haina kupingamana, haina upinzani. Jambo lolote sharia limethubutu katika sharia kwamba tufanye au tusifanye, na halikuthubutu kinyume yake, hii huitwa azima. Mathalan, swala tano. Je, iko dalili ya kuonesha kwamba swala tano si lazima? Hakuna. Dalili zilizoko zote kwamba swala tano ni lazima, hii huitwa azima. Na kuziswali kwa wakati wake. Je, iko imethubutu kwamba yafaa adhuhuri tuiswali alasiri bila dharura? Kwa hiyo hii yaitwa azima, kwamba ni lazima tuswali swala tano na kwa wakati wake. Yaani ukiwa mjini ni kwamba hakuna nafasi. Kadhalika kufunga Ramadhani. Je, imethubutu Kwamba saumu ya Ramadhani si lazima? Hakuna. Kwa hiyo hakuna dalili yenye kupinga kwamba saumu ya Ramadhani si lazima. Hii tutasema ni azima, na hii ni kwa asokuwa na nyudhuru. Kadhalika riba, je, imethubutu kuna dalili ya kuonesha riba si haramu? Hakuna. Je, kuna dalili ya kuonesha kwamba zinaa si haramu? Hakuna. Je, kuna dalili ya kuonesha pombe si haramu? Tutasema kutokunwa pombe ni azima kwa kuwa ni haramu, haifai kabisa. Sasa hii azima kufanya ni wajibu. Zinaa ni haramu, ni lazima uwate. Riba ni haramu, lazima uwate. Kusengenya ni haramu, lazima uwate. Kuswali ni wajibu, lazima ufanye. Kufunga ni wajibu, lazima ufunge. Kutoa zaka lazima utoe, kwa sababu ndio asli. Na kuwata haiwezekani kuwata ila kunapopatikana ruhusa, kuonesha kuna ruhusa ya kuwata. Kwa mfano, kunao ruhusa ya kuwata kufunga unapokuwa wewe ni mgonjwa. Kunao ruhusa ya kuwata kufunga unapokuwa wewe uko safarini. Sasa hii haikumaanisha kwamba si lazima, imemaanisha kwamba ni ruhusa. Ruhusa ni kila kitu ambacho kwamba kimethubutu ala khilafi dalilin shari'in limuaridhin rajihin, imethubutu kwa dalili kinyume cha dalili ya kisharia. Dalili ya kisharia yatakiwa wewe uswali rakaa 4 ya dhuhuri. Dalili ya kisharia yataka wewe uswali rakaa 4 alasiri. Dalili ya kisharia yatakiwa uswali rakaa 4 isha. Sasa ikaja ruhusa kwamba ukiwa safari wafaa kuswali rakaa mbili mbili, adhuhuri mbili, alasiri mbili, isha mbili. Sasa hatukwambii sasa kwamba hii ni ndio sharia, tutanena ni jambo lilothubutu kinyume cha dalili ya kisharia. Limethubutu lakini ni kinyume na dalili ya kisharia. Sharia ni kwamba wewe Ramadhani ni ufunge, lakini ikaja ruhusa ikiwa mgonjwa umeruhusiwa ule, ukiwa safarini umeruhusiwa. Sasa hii imethubutu kinyume na dalili ya kisharia, hii ndio huitwa ruhusa. Na hapa sasa ndipo tupatakapo sisi kwamba kuna ruhusa, sharia imekuya, tukiswali jamaa tuswali jamaa kwa namna maalumu kama alivyopanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ni namna gani tusimame, ni namna gani tutatakiwa tuweko. Swala ya jamaa ilivyopangwa ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyonena, twatakiwa tuwe tumekurubiana, tusiate mwanya, kusiwe na mwanya baina maamuma huyu na maamuma huyu. Na ni yule imamu ni yulake kuzilingamanisha zile swafu, wasaddil furaj, na kuziba ule mwanya. Si yule imamu kuambia watu ketini kando kando. Imamu litakiwalo ni aambiwe watu wakurubiane na walingane, istau watarasu, lingamanani na mufanye watakarabu, wasaddul furaj, na muzibe mwanya. Mtume swalla sallam akanena, mimi naona mukiata mwanya, naona shetani yuwapita pita katika huono mwanya kama mfano wa mwana wa kondoo. Sasa tukiata mwanya kama mwana wa kondoo. Kwa hiyo litakiwalo kisharia lilothubutu kidalili ya kisharia ni kwa wanaoswali wakurubiane, sio waambatane, lakini wakurubiane, kusiwe na mwanya. Hadhu baina almanaqibi wal aqdam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tulingamanishe, yalingane mabega. Sasa kama kuna ruhusa ya kuwa imekuja twafaa kuwa kando, tuko hapa niwe nina mimi sana. Kama kuna ruhusa, yani lau kuna mwanachuoni atakuja athibitishe kwamba iko ruhusa, itabidi atuthibitishie kwa dalili ambayo ni kinyume na sharia. Mwanachuoni atakuja kwamba yafaa kuswali kando kando ikiwa kuna hofu. Jazakallah khair, Mungu akubarikie, Mungu akuzidishie, ikiwa kuna hofu.
Sawa, tuye hapa sasa, hapa ndipo tu. Mimi ni mgonjwa na huyu ni mgonjwa. Kinyume sharia yatuambia Ramadhani tufunge, lakini wa ala alladhina yutiqunahu, yani wale wasoweza. Mimi ni mgonjwa lakini naweza kufunga. Huyu ni mgonjwa hawezi kufunga. Mimi ni mgonjwa, sababu ya kula ni ugonjwa, lakini siogopi kufunga. Je, sharia imeruhusu mgonjwa kula? Suala, mimi ni mgonjwa kweli, ni mgonjwa mimi, lakini siogopi kufunga. Nina dhambi nikifunga? Mimi ni msafiri, sheria imeniruhusu ni swali raka mbili, ni madhambi nikiswali raka nne? Ni madhambi? Jamani, hapa ndo tufahamiane. Mimi naweza ni mgonjwa, siwezi kuswali kwa kusimama. Nikiswali napata tabu sana, napata tabu. Lakini maadamu ni tabu katika swala, wewe unaambia mimi la yukallifullahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ila uweza wa ile nafsi. Mimi naweza kujikalifisha, ni makosa nikijikalifisha nikaswali kwa kusimama? Sasa wewe uje unaambia mimi lazima uswali kwa kukaa, na mimi mwenyewe nataka nijilazimishe niswali kwa kusimama. Je, mimi nafaa kukufuata wewe kama mwanachuoni? Mtu amekuja akaniona mimi na pumu. Mungu atuepushie na wenye nayo, Mwenyezi Mungu awaonyeshe dawa. Mwanachuoni aweza kunambia mimi, bwana, kwa mapumu za kupatabu wafaa kula, kama sukari ya kupatabu wafaa kula, lakini hawezi kunambia mimi lazima ule, lazima usifunge, ni haramu kufunga. Kweli, wala tulqu biaidikum ila tahluka. Lakini mimi nikifunga na mimi ni mgonjwa nitapata madhambi? Sasa ujapo wewe useme kwamba tuswali na kutunga social distance, tutakuuliza lengo na madhumuni. Wajua sisi kama Waislamu ni lazima turudi katika nususi za kisharia. Serikali itajizungumzia itakayo, serikali watazungumza wao watakavyo, na pangine ikiwa ile serikali ina insafi itatunga wale Waislamu ni masharti gani wameyaleta, na haya masharti yamekubalika kweli kwa Waislamu wote? Waislamu wazungumza masharti kama haya? Sasa wewe mwanachuoni ambaye kwamba ulokwenda ukawapa serikali kwamba tuko tayari kuswali kwa social distance, tutakuuliza suala, kwa nini tuswali kwa social distance? Sema kuna maradhi. Sasa haya maradhi ni wewe umeyaona, hili tatizo ni wewe ulioliona. Huyu anayeswali ameliona hili tatizo? Kwa sababu mimi najua kuswali itakiwavyo kwa mpangilio wa Mtume swalla sallam ni tuswali tukurubiane. Wewe waja wanambia niepukane. Kwa sababu gani? Wewe kwa mtazamo wako wewe mwanachuoni, naogopea maradhi. Je, mimi naogopa? Sasa mimi mwendani wangu leo anambia, bwana, mbona uko mbali na mimi? Ah bwana, serikali imesema. Na wewe mbona uko mbali na mimi? Serikali imesema. Kwani wewe waogopa maradhi? Mimi siogopi. Kweli huyu itaswihi, ye hana uoga, hana ile ruhusa inayomruhusu ikiwa ni muoga aruhusiwa kuswali na social distance. Ni wewe unaoniogopea mimi, mimi siogopi. Sasa je, kisharia mimi nifanye jambo, mimi ile ruhusa iliyoko kwako wewe naweza kuitukua mimi? Huyu asema mimi nikisimama nitasikia kisunzi. Huyu asema mimi nisiposimama sisikii kisunzi. Mfano ni wape? Tuko baharini sisi kwenye jahazi, twataka kuswali, upepo. Mmoja asema mimi nikisimama naweza nitasikia kisunzi, haya mawimbi namna hini. Akamuuliza Sheikh, bwana mimi nikisimama bwana na hii bahari nikitizama, au tuko juu sakafuni, kuna watu wajua wakiwa juu hawawezi kuangalia chini. Ah, mi shekhe nikiona chini kule naweza kushikwa na kisunzi nikaanguka. Shekhe atamwambia fanya nini?
Waweza kuswali kwa kuketi. Lakini sasa, je, huyo apendaye haswa kutungia tini aweza na yeye shekhe ambaye na wewe pia swali kwa kuketi? Kwa sababu nini? Huyu mwenzako yuwaogopa. Madamu huyu waogopa, na ni kweli yawezekana huyu akasimama ameshikwa na kisunzi. Pengine lilitokea haswa alisimama tukamwona uswali sunna, bo, ameanguka. Akiulizwa nini? Mimi siwezi kuangalia mahala mbali chini. Tutamwambia swali kwa kukaa. Kwa nini? Yuwaogopa. Mimi siogopi. Je, na mimi naweza kuambiwa? Kwani hakiwezi kunijia kile kisunzi, lakini siogopi. Sasa wewe waogopa, swali social distance. Sharia imekuruhusu. Si ni ruhusa hii? Ruhusa huja kwa kadiri ya lile jambo. Mimi na wewe twasafiri, safari ina tabu sana bwana. Mimi safari hii mimi naijua ina dharubu kweli. Mimi bwana nitakula. Je, na huyu wa pili lazima ale? La. Mimi hata nikisafiri sipati matatizo yoyote. Na lazima ale? La. Sasa umwambie kula madamu uko safarini hakuna lazima ule. Itakuwa ni makosa hii. Sasa wamshartiza mtu afuate sharti ambayo kwamba haikubaliki kwa yeye, kwake ni sharti. Manake nyinyi mumebuni sharti ni kuogopa kuambukizwa maradhi. Mimi siogopi, sina hii hofu kwamba mimi nitaambukizwa. Kwa nini huna hofu? Ima siamini, ima sijakubali kwamba maradhi yako. Sasa wewe wataka kumkabilisha jambo nilifanye kwa mtazamo wako wewe ambao kwangu haliko. Unajua lazima hizi vitu tuzitie katika mipangilio ya kisawa sawa katika sharia. Wanawake wawili, mmoja wote wana mimba, imeingia Ramadhani. Huyu anena mimi nikifunga sina tatizo lolote. Mwambia sharia imenena afungae ana ruhusa ya kula, lazima ule. Jamani, ni azima, ni ruhusa. Katika sharia kuna vitu viwili, azima. Azima haiwezi kuatika. Ruhusa ni jambo kwamba lawezekana itakapothibiti dalili kinyume na sharia. Sharia ni kwamba mimi nifunge. Sharia ni kwamba sisi tukiswali tukurubiane. Sasa ututhibitishie jambo kinyume, nshati kwa dalili ambayo kwamba yakubali kwenda kinyume na lile lilothubutu. Lilothubutu ni tukiswali tuwe namna hii. Sasa wewe uniletee jambo ambalo kwamba litathubutu nikiswali niwe namna hii. Jambo lolijenga ni sawa, lakini kwangu halitabikiani. Sasa huyu mwanamke asema hawa wote wana mimba. Huyu mwezi wa sita, huyu mwezi wa nane. Wa mwezi wa nane anasema mimi siogopi nitafunga. Wa mwezi wa sita anasema mimi naogopa nitakula. Je, wafaa kumlazimisha huyo kwamba haogopi? Julai hini bwana, kuna jahazi yaondoka enda Lamu, mimi naogopa bahari. Basi usisafiri kama unaogopa bahari. Mwingine, mimi nataka. Madamu huyu aogopa na wewe pia ogopa. Haiwezekani, haikubaliki katika kisheria jamanini. Sisi ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia tuna akili, sisi hayawani kwamba mtu atoe tu fatwa hivi hivi, atoe hukumu hivi hivi, na sisi tukubaliane moya kwa moya, tuiweke ile hukumu tunataka tuiweke mbele hapa, tuichambue katika misingi ya kisheria. Masala ya sahihi ndiyo ya sahihi, sikatai, lakini sasa utanilazimisha mimi vipi jambo ambalo kwamba sharia linaniambia swali namna hii, nidhamu ya swala namna hii? Ikiwa kuna hofu, swali kwa njia hii. Niwape mfano. Sisi tuna swala ya jihadi. Swala ya jihadi Mtume sallallahu alayhi wasallam ameswali aina mbili. Kuna maadui waweko mko na wao face to face. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapanga swafu wote wawili. Akaswali nao, wakarukuu swafu ya mbele, swafu ya pili imesimama ya walinda. Wakaenda wakasujudu. Wakasujudu na wakarukuu na imamu, wakaitadili na imamu, wakaenda wakasujudu na imamu, sijida kwanza, sijida pili, wakainuka. Wale wamesimama tu. Wale wamesimama. Wale waliposimama hawa wakenda waliokuwa safu ya nyuma wakarukuu, wakaitadili, wakaenda wakasujudu, wakainuka, wote wawili wakainuka na imamu. Imamu aliporuku, wakasoma, walipomaliza imamu akarukuu na ile safu ya nyuma, ile ya mbele ikasimama ya linda. Sasa adui tumeona ya linda. Imamu akarukuu na safu ya nyuma, akaitadili, akasujudu, akakaa nao. Walipokaa tahiyatu, Si wamekaa tahiyatu waangalia mbele. Tahiyatu hakuna kuangalia chini hapo, kuangalia ule adui. Wale swafu moya wakarukuu, wakasujudu, wakaketi na imamu, wakapiga salamu. Nyingine Mtume swalla sallam walikuwa wale maadui wako sehemu tofauti tofauti. Mtume akanena, la, nyinyi mutaswali na sisi rakaa, nyinyi mtalinda, huyu ataangalia huku, ataangalia huku, ataangalia huku. Kisha nyinyi mtajikamilishia, imamu atasimama pale pale. Mkisha kumaliza nyinyi mtaondoka, hawa watakuya, hawa watakuwa mpata na imamu raka moja, hawa watakuwa mpata na imamu raka moja. Wewe leo uje useme hata maadui wakiwa kule, nyinyi ketini kando, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Kwa nini? Maadui wale kule tushawekewa nidhamu. Hii ndio nidhamu. Sasa wewe wataka kuthibitisha kinyume cha, wataka lifanywe kinyume na lilothubutu kisheria, ni mpaka iwe kuna dalili ambayo kwamba itakuwa imethubutu. Ni kweli watu waliwahi kuswali Maka kama alivyozungumza Imamu Ramli katika kitabu chake Nihayatul Muhtaj, kwamba waliwahi kuswali jamaa kwa social distance wakati Maka haijawa namna hii hapo zamani. Wakati wa jua kali, huyu akaenda kiswali hapa kwa ajili ya kuna kivuli, kuna mti hapa, huyu akiswali hapa, huyu akiswali hapa. Lakini mimi najua hili ni jua la nichoma na siliwezi, lakini ule awezao ilikuwa hawezi kani kwake kuwa ni ruhusa. Sasa mimi nakubali maradhi corona iko na naweza kuambukiza nikiwa karibu kwenye swala, maanake sharti tukubaliane, huo ukaribu wenyewe kwenye swala tu. Maanake hii serikali mpaka sasa swala ndo wamewekea zikwazo tele. Wewe nenda masokoni, watu upishana barabarani, hakuna barabarani kwamba watu watembee na social distance. Mimi nenda, huwezi kuniambia mimi hey, rudi nyuma. Ha, utaona watu utembee. Polisi hushika mtu akamvesha na pingu. Hele, utamvesha mtu vipi pingu bila social? Manake hampi mwenyewe, ha vaa, akamwekea kando, ha tukua uvae. Ha. Sasa hii social distance utaona kwamba haitabikiani na kila nyanja, au hii corona kwenye social distance ni kwenye ibada tu. Manake ikiwa polisi wameweza kuwashika watu, wamewashika watu tena henda wakawashika watu wako kwenye wao ati wamekhalifu social distance, na wao wakakhalifu wakamshika ule mtu. Ukimshika mtu mtakuwa kuna distance, kwani una mikono ya malaika? Sasa wakati unapokuya wewe ukanambia mimi keti na huyu kando, kama wewe kiongozi wa kidini, nena bwana, yatakiwa tuswali kwa social, tukubali bwana, haya mambo yako, haya mambo yako kwako wewe shekhe, kwangu hayako, hufai kunilazimisha. Wewe waweza kutoa hukumu, lakini huwezi kulazimisha hukumu. Na nataka ieleweke, mufti kama ni mufti aweza kuelezea hukumu, lakini hukumu yake si mulzam, hailazimisha. Hasemi akisha kusema ameatika kwamba umemuata, hukumu yake ntalaka, imepita ntalaka hukumu. Hukumu kama maelezeo, lakini hajasema kadhi ndio hulazimisha. Sasa wewe ulipokuja ukaulizwa na serikali ukaelezea kwamba yafaa kuswali social distance, kwa nini? Kwa sababu ya maradhi. Wewe kama wewe kwako waona kuna maradhi yafaa. Ambaye haoni maradhi, sharia ya dini ya mruhusu aswali without social distance. Anayeona ni maradhi yako hafai kulala na mkewe ila social distance, kwa sababu la dharara wala dhirara. Wewe una itikadi kwamba ukiwa karibu na mkeo utamdhuru, mke wako ana itikadi kwamba akiwa karibu na wewe utamdhuru au wewe au atadhurika na wewe, hapo ni lazima social distance. Lakini ikiwa mimi itikadi yangu hakuna maradhi, au mke wangu hana maradhi na mke wake itikadi mimi sina maradhi, waambatane saa zote. Sasa huwezi kuja wewe ukasema hey, hakuna ruhusa mume na mke kulala pamoja kwa sababu kuna uwezekano wa kuambukizana. Si mpaka wewe magonjwa? Si mpaka wawe ni wagonjwa? Kwa hiyo ndugu zangu, masala ya kuswali misikitini kwa social distance ni ruhusa, na ruhusa Ni kwa ule ambaye kwamba yeye ameona kwake lile lilomruhusu. Lilokuruhusu nini? Hofu. Una hofu swali, huna hofu hafai kulazimishwa kisharia, hafai kulazimishwa wawe mbali mbali. Huwezi wewe leo ukatupangia nidhamu ya kuswali kwa namna kinyume na sharia, ila iwe imethubutu dalili. Tupe dalili. Mpaka sasa hamujatupa dalili. Dalili ni kwamba kuna possibility, kuna uwezekano wa kuambukizana. Na kaida ya nena, an-nassu idha tatarraqa al-ihtimal saqata bihi al-istidlal. Nasi ikiwe kuna uwezekano watu waweza kaliabudu likaburi, sakata bihi al-istidlal, tunataka uhakika. Kuna uwezekano wa kuambukizana na kuna uwezekano tusiambukizane. Na dalili kuna uwezekano wa kutoambukizana. Leo jamanini, Amerika ingekuwa imekwisha. Tumeona ile maandamano yalikuwa na wale wakiandamana na social distance, hawana mask, hawana koroga koroga. Juzi kumefanyika sehemu za bara huko, askari amepeleka watu mbio kweli kweli. Wale wanani walikuwa wakipigana, askari amepeleka watu mbio kweli, mbio mbio, wakipigana kwa mizembe, sijui wanandi na watu gani wale Wapokoti, sijui ndo almuhimu, hoko hoko bara hoko. Kama koko kuna uwezekano ni kuambukizana tu, wote walengo kwa wameshakufa. Sasa tuambukizane tu katika nyumba za ibada. Kwa hiyo hili halikubaliki kisharia. Sharia kama ya dini huwezi kulazimisha watu, lazima wewe kando. Hili ni la kwanza. La pili, miaka. Ibada haina miaka. Ibada inao wakati gani wewe sasa sharia ya kulazimu? Sawa. Kwamba si lazima kijana mdogo kuswali, lakini kwamba kijana mdogo hafai kwenda kuswali, mtu mzima hafai. Kuna watu wazima wana immunity kushinda hata vijana. Haya maoni yao ya udaktari. Lakini inawezekana mtu mzima kawa bado jaldi na kawa mtoto mdogo hofu, yeah. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini, tutalikubali jambo gani kubwa zaidi. Jamanini, wateni tuseme uwazi, sote tumezoelea kufiliwa. Hakuna nyumba ambayo haijawahi kufiliwa, lakini hatujazoea hili jambo moja. Akifa wako huwezi kumzika. Leo mturuhusu tuingie kwenye ibada watu 100, lakini kwenye kuzika watu 15, hii ni khiana kubwa. Hii ni khiana kubwa. Mimi naweza, mtu aweza asije msikitini kwa ajili ya swali shao ni zudini, lakini nikifa akaja kunizika. Kifo jamanini ni kitu ndio mwisho, na ndio kaona sisi usema kwamba ule ni mbaya, basi hata kwenda kumzika pia hakwenda. Manake mtu hata kama ni adui yako, lakini akifa sikitiko hukupa ukenda ukamzika. Kwa hiyo watu fikirie, tusikubali, haswa sisi Waislamu kwetu mazishi ni very important thing, ni kitu muhimu sana. Kama wataweza kuruhusu watumia msikitini, waruhusu watumia mazishini. Lakini na mimi napenda niyazungumze haya yaeleweke. Tafadhalini wasituwekee limit ya watumia msikitini, kesho tukaona kuna mkutano zaidi ya watumia. Naiomba serikali, mara nyingi nyinyi serikali mwaweka mambo alafu nyinyi ndio mwenda kinyume nayo. Nyinyi serikali mwakataza watu wasikutane, nyinyi mkaeka mikutano na wabunge wenu. Mwakataza gathering, nyinyi tukawaona. Mwasema lazima maski. Mtangazaji mwenyewe wa Wizara ya Afya yana alipotangaza watu 400 na ngapi hana maski, uko karibu na watu, lao mtu nyuma yake akachemua. Sasa yeye atuambia lazima kutukua maski. Yeye angalieni habari ya jana alivyotangaza watu 447 hakuvaa maski.
Sasa nyinyi huku mwatuambia hivi, nyinyi mwafanya kinyume. Au tuambieni kwamba nyinyi mna uhakika hamtoshikwa. Sisi tuna uhakika sana kwamba la adwa, hakuna kupasana. Itakapofikia utafikia tu. Wengi wameitenga. Hao madaktari tuwasikiao miskini, wao ndio wenye tahadhari kubwa na wao ndio walopaswa. Waswahili kuambia kila jahili salama. Kwa hiyo hakikisheni yale wale ambao kwamba wapeleka maoni wawe na insafi, si kutaka kumridhisha fulani wala faltani wala alani. Hii ni dini, mwatukua majukumu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taekewaje leo sharia fulani afaa kuingia msikitini, fulani afai kuingia msikitini? Aogopae bado ruhusa iko, ruhusa swali nyumbani. Mimi naogopa. Angalia, sisi tumeambiwa tukiwa kuonyesha mvua na wajua barabara haitembeleki na matope, waogopa usiteleze, waogopa usipate madhara kwa mvua kali, swali nyumbani. Hiyo ala sallu fi rihalikum, ala sallu fi rihalikum, sisi tumesema sallu fi buyutikum, asili yake ilikuwa ni imma kwa upepo mkali au mvua kali, hasa wakati wa usiku. Upepo ni wakati wa usiku, umeruhusiwa. Mimi siogopi mvua, twende kule jahili salama, hutoswali nyumbani. Sasa kuna vitu ni ruhusa, huwezi kulazimisha. Ni ruhusa tuswali social distance kama tuna uoga. Hatuna uoga. Hebu kama kweli wataka kujua sisi hatuna uoga, waseme kila mmoja ajitenge ye mwenyewe, jukumu ni yule mwenyewe. Angalia watu watakavyofanya. Nikupe mfano wa kiserikali. Sisi barabara yetu ya Lamu tumewekewa escort. Nini nasema kuna majambazi, kuna maadui wa watu ogopea sisi. Sisi lakini gari za marungi haziogopewi. Gari za marungi hupita wala hazitembei na escort. Gari za marungi za kwenda Lamu huenda roadblock wakafunguliwa, hata salamu hawaulizi. Hizo zikapita. Mimi nimekwenda na gari yangu, ngoja ya escort. Kwa nini yule haogopewi, mimi niogopewe? Kwa nini mimi niekewe sharia, yule asiekewe sharia? Yule mwenye marungi yeye haogopi, ameruhusiwa. Mimi pia siogopi, ni ateni kama nkuvamiwa nivamiwe, hawataki. Sasa umeona? Sasa tuwateni aogopao. Kuna misikiti imetengezwa ya makhawafi, waenda wakaswali. Kuna misikiti wenyewe tumeshazoea, tuingie kwa raha zetu, tuwateni. Lakini mambo kutuambia ati, ndipo pale mimi nilipotoa ile kwamba hatutaki kufunguliwa misikiti kwa sasa, kama yana 447 hao tuwekeza wapi? Sasa kuna mambo hayakubaliki kisharia, hayatakiwi kisharia, hayaingiliki, haikliki katika akili kisharia. Kwa hiyo hii ni dini, si uketi wewe tu uipangilie. Angalia nususi zizungumzia nini na utaweza kuwaelezea watu kitu gani mpaka kikubalike kisharia. Kwa hiyo twaomba serikali yetu iwe na insafi katika mambo kama haya, haswa katika masala ya kidini. Nimefurahi sana kuona viongozi wa makanisa wakizungumza maneno kama haya kwamba worship, hizi nyumba za ibada si favorite ya serikali, si kwa serikali ndio la. Hii katika katiba kwamba kuna uhuru wa kuabudu. Moja katika uhuru wa kuabudu kwamba tuabudu kwa namna ibada itakiwavyo, si kwamba watakavyo wao. Na napenda serikali iwe makini, si kila ambaye kwamba atazungumza jambo la dini walitukue 100%. Waweze kuita viongozi kwa tabaka tofauti tofauti. Nairobi haiakilishi Waislamu. Nairobi haiakilishi Waislamu wa Kenya wote, haiakilishi vituo vya dini vyote. Poleni, simdharau mtu, Simtukani mtu, simuingilii mtu, lakini kumezoeleka lipitikalo Nairobi. Manake hii serikali ya kwetu ina tatizo moja, haina hali ya kutembea tembea. Ilikuwa kila hiyo wizara afya ije hapa Mombasa ikae na Waislamu kama wizara kisawa sawa, yende Lamu, yende Mambrui, yende Malindi, au iwaite viongozi wa kila kaunti, kila sehemu, waite watu wa Lamu watano hivi, waite watu wa Mambrui watano, waite watu wa Malindi, vile vituo vya kidini, kuzungumzwa kinaga ubaga, sio mtu ukitaka kumuelezea tu akutolee dalili ya kisharia ameitoa wapi, kwa misingi gani, hawezi. Kisha unene ni fulani nini, uko kwenye chama fulani cha Kiislamu. La, tafadhalini, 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 tuweni makini. Dini ni dini, dini si ya mtu, dini ni ya Mwenyezi Mungu. Inna dina inda Allahi alislam, dini ni kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Uislamu ni dini yake. Alhamdulillah, hakuna kitu ambacho kwamba ma faratna fil kitabi min shay, hakuna kitu kimewapa, vitu vyote vimeongezwa hapa. Kwa kuwa nimezungumzia sana, ningeeleza sababu za kupewa ruhusa, lakini siku nyingine nitakuja. Mpaka wewe upewe ruhusa kuna sababu ngapi? Lakini tuelewe huko kuswali social distance ni ruhusa, si azima. Nini maana azima? Azima kwamba ni kitu huna la dakhala fika, wewe wataka hutaki, fanya vile vile. Ruhusa ni kwamba ikiweko ile sababu ya kuruhusika wewe fanya. Sababu ya kuruhusika kuswali social distance ni nini? Ni uoga. Je, wewe muoga? Je, wewe waamini maradhi yako? Je, wewe ushaona hakika haya maradhi huku? Kama kweli huku kuna maradhi, wao watakufungua ndege zie. Kuna watu wanaenda kwenye maradhi? Mbona watakufungua? Wamenena maradhi ni haya, hupanda tu. Wao wameshafanya watu wakati na tikiti. August tarehe 1 ndege zitaruhusiwa. Sasa kwa nini kama maradhi yako hufunguliwa? Kwenye maradhi hufunguliwa, hufungwa? Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.